Dha'iqatul mauti, itaonja mauti. Wanabluukum, hapa duniani tunakujaribuni, bishari wal khairi fitna, kwa mambo mazuri na mengine mabaya, ule wa mtihani kwenu nyinyi. Wa ilaina turjauna, na kwetu sisi mtarejeshwa tu. Halafu zaidi ya hayo yamekuja mengine, kama kila nafsi inaonja mauti, malaika mbele kule watakuja kujidhani kwamba wao labda si katika nafsi za binadamu, wao ni katika ajisamu nurania. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitakufa. Ikiwa nafsi za binadamu na ajisamu nurania, kullu shay, kila kitu sasa halikun, wa yabda illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake. Wasmahu li maratan ukhra, nichukulieni tena vile vile uvumilivu mara nyingine, an antakila, niondoke kidogo, bihadharatikum, kwenye hadhara yenu. Alana tusogee kidogo ila baiti lhabib, kwenye nyumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama kwamba tunajiona tuko pale siku za uhai wake. Kuna kitu nataka kwenda kuchukua kina faida kubwa. Linaltakita almashhad alakhira, tukaokote pale pahala katika ushuhuda wa siku za mwisho mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na yeye vile vile kwenye kadhia hii imemkumba, imemkamata, kadhia ambayo Jibril kateremka kumwambia ish ma shi'ta fa innaka mayitun, kwenye Qur'ani innaka mayitun wa innahum mayituna, alimradi wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hakuwa jambo jingine Muhammad ila mjumbe tu. Qad khalat, wamekwisha pita, min qablihi rusulu, kabla yake mitume wangapi? Afa imata, hivi akafa Muhammad kifo cha kawaida cha kuziba.